Ni ngumu kiasi gani kwa mtu ambaye ametoka kijijini ku make it hapa mjini, yani kutusua?
Endelea.
Kwa sababu score Mboko sweetheart.
Eh? Mbokomu sweetheart, actually nimesuffer, nimehustle, alafu tumekuja town, we thank God. Hatujatusua kiivo, lakini maisha yanasogea, maisha yanakwenda.
Maisha yanasogea.
Ni ngumu sana, lakini ni rahisi sana kama utajua umetoka kijijini kuja kufanya ama kutafuta nini mjini. Umeelewa? Ama kwa mfano mimi nimelelewa kwenye maisha ambayo yalikuwa ni ya chini kuliko ambavyo mtu anaweza kafikiria. Boke mimi nimekaa kwa bibi yangu, nilikuwa naenda sokoni nabeba ndizi, unatembea almost more than kilomita 6 mpaka 8 nadhani ilikuwa pale interval kutoka Mbokomu kwetu sisi Mwika mpaka kufika Kiboroloni kwenda kuuza ndizi.
Yeah.
Mvua inanyesha, uko peku, umefunga kanga moja moja kwenye kapu kwa sababu anytime unaweza ukadondoka ukaanguka. Ile ukifika sokoni inabidi utoe ile kanga ulioangukia ufunge nyingine, you see. Nimesoma shule ya sekondari Mbokomu. Shule ya sekondari Mbokomu ilikuwa ni shule ambayo nilikuwa navaa boots, afu viatu na socks nika kwenye begi, kwa tunavaa sketi za blue bahari, so I have to kuweka sketi kwenye begi nifunge kanga tu, navaa shati na sweta. Nikifika shule unapita bombani, unanao, unaosha boots, unaweka kwenye begi, leo unachukua viatu unavaa.
Hilo begi lilikuwa kubwa kiasi gani?
Ilikuwa ni kubwa. I think my brother alininunuliaga begi kutoka Karume kipindi hicho nimekuja da. Yes.
By the way, it's very bad.
Yes, you see, kwa hiyo ilikuwa ni maisha ambayo yalikuwa yananiumiza sana. Nilikuwa nikijaga da natamani maisha fulani, lakini sikuwa ni Yes, nilikuwa nakujaga likizo.
Ulikuwaga unakuja likizo?
Sikuwa nikitamani kwa kuyaharakia, lakini nilikuwa natamani kufollow step by step. Mimi hata babangu nakumbuka siku ya birthday alisema nilikuwa napenda kusoma. Sikuwa nikipenda kusoma kwa ajili ya chochote, nilikuwa nataka nifike chuo kikuu. Yaani that was my dream. Nifike chuo kikuu na nilikuwa naamini chuo kikuu kuna maisha mazuri. You see? So ile hustle ambayo nilikuwa naipata, ile hustle ya kusoma, mimi nilisoma na kibatari. Umenielewa? Nimesoma na chemli. Tena hiyo siku bibi akiwa ameamka vizuri anakupa chemli unasomea. So zile hustle ndo ambazo zimenijenga. So ni ngumu kutoka kijijini kuja kutusua mjini, lakini pia ni rahisi kama una uchungu, lakini pia kama unajua kwamba umekuja town kufanya ama kupata kitu gani.
Yes.
You see, mimi nakumbuka wakati nimeanza kazi boki miaka hiyo nilikuwa nalipwa laki hizi 200,000, alafu nilikuwa napanda gari 4. I swear to God, napanda gari 4 asubuhi, 4 kurudi.
Umeniambia 4 kwenda 4 kurudi.
So per day napanda gari 8.
So nane.
Lakini sikuwahi hadi jana shangazi yangu alikuwa ananikumbusha, lakini sikuwahi kukata tamaa. So it's really nani nyepesi kama utakuwa una moyo na utakuwa unakumbuka wapi wapi umetoka. So mimi nilikuwa na hustle na kustruggle kuja ku make maisha mjini because kwa hiyo sikutaka tena kulala kwenye nyumba udongo nilivyokuwa nalala nyumbani kwetu. Sikuwa tulikuwa naambia ni hatuna nyumba ya block.
Yeah.
You see?
Yes.
Sikuwa nikitaka kuishi maisha ya kibatari kama nilivyokuwa nafanya kwa bibi yangu.
Kweli.
So ile ilivyokuwa inanijia kila wakati, ndio maana angalia Wachaga wengi ni wachache utakuta wajinga wajinga town because wanajua ametoka kwenye life la aje na la namna gani. Mimi nimelelewa kwenye maisha ambayo namuona babangu anaamka saa 8 usiku. Anaenda buchani kuchinja ili sisi tule. Ilikuwa Jumapili na Alhamisi. Ile pia kwani mzee anaamka kila siku saa hizi? Anaambia anafanya hivi ili nyie mle. So ile ilikuwa inanipa yes, I have to asiacha nipambane. So leo niko hapa sijamaliza boki, sijakuwa na maisha yale ya hivyo, lakini at least yes.
Of course. Bado unapambana lakini
Kwa hiyo kama mtu atajielewa, akajua ametoka wapi, sawa, akakumbuka alipotoka na una aim kwenda mbali, it's really easy for you kuja ku make town na ukahustle.
Yes. Lakini kuna watu wengi Scholar, kwa sababu wewe ndo utuambie ambaye umekulia kijijini, watu wengi ambao wanadhani kwamba mjini kuna maisha mazuri.
Yeah. Yeah.
So they think it's very easy to make it here.
Yeah.
Wanaona kwamba akishafika tu mjini, yani kila kitu kitatengamaa, kila kitu kitaenda kinavyotakiwa kiende.
Maisha yanakuwa poa. Wapo, ndio maana hata wanawaza hivyo, ndio maana hata mtu akikwambia ndugu yako leo unakuja mjini ukimzuia anaona umembania because anajua maisha huku ni slope yako hivyo. Yeah, wapo wa hivyo na wengi ambao wakishakuja sasa wakikosa ile haraka haraka utaona mtu kaingia kwenye maybe ukahaba, sorry for saying that, ama mtu ataingia kwenye dawa za kulevya, mtu ataingia kwenye biashara ambazo ni za dili za Mission Town ambazo sasa naona zimeishaisha because alikuwa na ile mindset kwamba nikifika zangu da, na wengi town ya da ndo kila mtu anaitaka.
Yes, yes.
Anajua nikifika da mwanangu maisha mteremko yani.
Yeah, nitakuwa nimeyapatia. Sasa unajua kwa mfano sisi tunaongelea watu ambao wametoka vijijini wamekuja Dar. Mimi nilikuwa zamani na tulikuwa na hii mentality zamani, nakumbuka tulikuwa tunajua kwamba ukitoka hapa ukaenda Marekani ndio
Yeah. Ah, watu wa Dar au South Africa watu wanazamia kwa Madiba sana, yeah.
umewini. Watu wa Yaani ukitoka ukienda nje ndo umewini. So mimi nimeenda Marekani nimekuta Watanzania maisha yanayoishi, yani da, nikasema I'm better off nyumbani kwetu Bongo, nafanya kazi, I get paid at the end of the day, nakaa kwenye nyumba, silipi kodi, sifanye nini, hela yangu I can go and enjoy and do something. Yani ni wanaishi maisha magumu to a point where hawezi hata kurudi kwao kuja kusalimia kwa sababu hawana hiyo pesa ya kununua ticket kurudi nyumbani.
Na watakagi kurudi.
Wanashindwa hata kutuma hela hata $50, kwa sababu $50 iko calculated, inatakiwa ilipie bili hii, ilipie bili hii. Hawezi kutuma hata $50 nyumbani kwao kwa sababu hiyo $50 Na yeye anahitaji kwa mwezi, yani maisha yake, yani yeye anafanya kazi tatu. Yani imagine wewe unafanya kazi, unafika kazini saa 2, unatoka saa 11, na mwenzako anafanya kazi ya saa 2, anaamka saa 12, sijui saa ngapi, dedede, anakuja kulala saa 8 za usiku huko, anaamka saa 11, anaanza kazini, hawezi kurudi kwao, anafanya kazi tatu.
Ana make alafu na still haiwezi hata kurudi kwao. Ah.
Yani hapo ndio yuko Marekani, unamuona kwamba yuko mjini huko, ndio yuko duniani, unajua sisi wengine nini, lakini maisha anayoishi better off. Watu wanakaa baa wana waste 2 million, hana hiyo luxury ya ku waste $50. Yani $50 kwake ku waste, yani it's a problem.